Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapo? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nene ndinkwilema habushishie nao. Nimefika pale kwa mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi kivuko hiki cha feri, nafikiri kwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu XL 125 MSF 124 Honda. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, anaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Kwa hiyo ninaifahamu, na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hao na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary, na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndio iwe project yangu ambayo ni lazima nimalize. Nilipozungumza kwenye kampeni kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi, watu hawakuamini, wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Sasa mwenyekiti, mimi nashukuru na waheshimiwa viongozi wa mkoa huu wa Mwanza kwamba sasa tunafanikiwa.